Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Achana na mnyama kurudi kwenye mawindo yake, mimi nataka tuzungumzie safu nzima ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Una Steven Desse Mukwala, una Leonel Christian Ateba Mbida. Tuanzie hapa.
You don't know history of Simba, hapo unajifanya wewe eti watu wenye Simba yetu. Simba yako, Simba unaijua wewe. Mtoto wa 79 wewe unaijua Simba. Na sisi 76 tuijue nini? Mimi Simba kaka zangu wamecheza, amwite Dua amuulize bwana Ubuko nani? Au Abdul Shaibu Ega nani? Katoka Bomu FC yule. Dua bin Said. Kiboko ya Yanga, chuma 4-4 zile mara mbili, Dua anaingia kambani mara mbili. Katoka Bomu FC Ilala Bungoni wa kwetu. Si umeelewa?
Kuelewa vizuri hapo.
Simba imemtoa Shabani Ramadhani, amtafute Shabani Ramadhani amuulize unamjua Ubuko? Hao wote kaka zangu, Simba imemtoa Samuel Dua. Mdogo wake Dua bin Said, wote hao mimi mablaza zangu. Yeye anajua Simba wewe. Simba imemtoa mtoa Asmani Kibadeni, mtoto wa Kibadeni, golikipa wetu wa Bomu FC nimecheza naye. Yeye anajua Simba. Eti leo mtu anakuja anajifanya anajua Simba. Simba imeingiliwa bwana. Mijitu si imetokea wapi? Anaifanya yani wewe Simba makao makuu Ilala. Simba inaletwa kwa Sharamudi. Simba inaenda kucheza na klabu Sports Villa, wanakuja kulala pale. Yeye anajua Simba. Mwenyekiti Bamchawi, tunatoka na Bamchawi tunachukua mkono tunapanda gari la Simba tunaenda kwenye mechi. Nusu finali na klabu Sports Villa anakufa tatu pale. Kipa Kankawemba anaijua wewe Simba. Eti anakwambia Simba yangu. Unakaa eti anaogopa kunitaja eti chips mayai, anataja chips mayai. Taja hiyo, mimi ndo kazi yangu, mimi siogopi. Mimi nauza chips na mpaka niliojiwa pale, mpaka kwenye mtandao tu wanajua kwamba Jibia anauza chips, anauza. Sasa kuna watu ujue shule kidogo imeenda viral kwao. Sasa ndio maana unakuta yani sometimes hajielewi. Wewe ukilealea madudu unaibomoa klabu yako. Umeelewa? Wewe pasuka, usiogope njaa, njaa yako itie mfukoni kidogo, tusifiche hizi njaa. Umeelewa?
Kuna watu wana njaa.
Kuna watu wana njaa. Sasa ndio maana unakuta yeye yani positive, yeye positive ni positive, negative ni positive. Kwa nini? Anajua akiongea negative tayari atakosa ugali. Sasa si wengine tunauza chips kama anavyosema. Mimi sikatai kazi yangu, mimi muuza chips, muuza mishikaki na kazi nyingine kaisahau, sambusa. Mimi vitafunwa vyote napika. Yeye hajui kama anani brand. Sasa watu wanakuja kula chips ujue kwa GB 64. Sasa yeye kaona kaogopa kunitaja jina. Wewe nitaje, mimi mbona nakutaja? Kisugu, bwana Kipala. Umeelewa? Mimi namtaja, mimi simuogopi mtu. Umeelewa?
Unamwambia.
Mimi nimepambana kwa sababu ya Simba. Yeye ananiambia mimi sipambane. Yeye anajua kupambana, kutembea na timu, kuzurura. Kuzurura ni njia yako. Na kuzurura ni uwezo wako. Umeelewa? Kama sina hela naendaje sasa Tabora? Tabora inahitaji kwenda na kurudi 200,000. Ah, mimi naitwa wapi? 200,000 watoto wangu wanakula mwezi mzima. Mimi naishi ninavyoweza, sio ninavyotaka. Umeelewa? Mimi nimelelewa katika maadili. Sifosi nyekundu iwe njano au njano iwe nyekundu. Mimi I live with four things which I told you with my father. Naishi katika misingi ya mambo manne ambayo baba yangu amenijengea foundation. Ishi unavyoweza, mzee wangu aliniambia. Umeelewa? Usiishi unavyotaka. Ukiishi unavyotaka nafsi itataka chips, uwezo wa kula chips huna, utakuwa mwizi. Umeelewa hapo? Utafanya michezo ya ajabu. Si umeelewa? Usimuuze akupendaye mtu anayekupenda usije ukamuuzi. Si umeelewa? Hivyo watu wangekuwa wanaishi katika misingi hiyo. Tosheka na kidogo kidogo kikutoshe. Ushikapo shikamana. Hiyo ndo misingi minne mwanadamu anatakiwa aishi nayo. Huwezi kumuuzi Mungu, huwezi kumuuzi mwanadamu mwenzio, wala huwezi kuwa mwizi, wala mwanamke hawezi kuwa malaya.
Kwa maana hiyo unataka kusema ana pretend maisha.
Wana pretend. Sasa leo unakuta kijitu, yani kuongea tu hivi eti kwenye media, mtu anajichukulia kama yeye nani sijui nani, akija sehemu watu anavimba. Sasa unavimba nini? Mimi Karume nikija hapa, wewe nikuta watu wananitana wanaweza kusema huyu sio GB. Wengine wanakuja huyu ndio GB huyu. Nachoma mishikaki bwana, mishikaki shilingi ngapi bwana? Jelo. Sina habari yani, I don't have a time to waste. Me, I have a time for looking for money. Umeelewa? Mkija naongea. Yaani mimi naongea kwa sababu ya Simba yangu. Mimi siongei kwa sababu ya kutengeneza followers, sijui nipate nini, sijui nipate nini. Hivyo vitu vingine vitakuja automatically. But I'm going to talk sawa due to my Simba. Mimi na furaha sana nikiona Simba imenyoka. Nachukia nikiona Simba imepinda, hata unipe chakula cha aina gani sijisikii kula Simba ikipotea. Mfano na ile juzi tulivyotoa sare.
Siku nzima mimi usiku ule sikula, kesho yake mpaka saa 8 mchana sijui ndo nakula. Furaha sina. Kwa sababu nasimangwa mimi hapa tawi, napouza chips kuna tawi la Yanga hapo hapo. Saizi wanaangalia movie. Wakishinda wanaangalia marudio ya mechi. Leo ngoma sare wanaangalia movie. Wale wananichachafya mimi. Ndio maana na mimi na hasira. Kwa nini Simba yangu inakuwa hivi? Alafu sasa unajua kama umeenda shule kibaiolojia au kisaikolojia, mwanadamu yoyote pindi anapokuwa na hasira au furaha ikipitiliza huwa hana maamuzi ya busara. Hawezi kuongea kitu ambacho kiko positive. Lazima ataongea harsh. Kwa sisi tulokwenda shule, lakini sio wao wanao pretend shule. Maana kuna watu wengine akiongea kineno kimoja tu cha Kiingereza tayari naye anajiita msomi. Yaani hiyo kibiolojia, nature. Yaani unapokuwa na furaha sana na unapokuwa na huzuni na hasira, huwezi ukawa na busara. Busara huwa haipatikani. Umeelewa? Sasa hilo anatakiwa alitambue. Tumetoka kwenye mechi, timu ishapotea, tushashushwa, Yanga kakaa juu. Wewe ulikuwa unataka mimi niongee nini? Na akatalo tufungisha huyu. Maana yule akufungisha, yule kafunga. Wanazungumzia habari za Mzize, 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 mpira umemgonga kwenye tumbo umeingia. Abdulrazak Hamza mpira umemgonga umeingia. Kijili mpira umemgonga umeingia. Unatolea mifano ambayo haiko hai. Yule amepiga amekevu, alitaka amrudishie kipa, bahati mbaya ule mpira umeinuka. Na Kamara alikuwa tayari ameshatoka, kwa sababu kauanza kwa Abdulrazak Hamza kashatoka, ajua tunacheza tunaenda. Kipa lazima asogee, ndo modern footballer, goalkeeper. Sasa wewe baada ya kupata mpira baada ya utani uende ukashambulie au angerudisha kwa Abdulrazak Hamza. Yeye moja kwa moja kaunga kuutuliza ule mpira. Buu! Sasa wewe unataka sisi tuongeeje rafiki yangu? Mwana Simba bora ni yule anayeboresha timu yake, anayekosoa pindi timu inapopotea. Na ndio maana wengine hatuna bifu na viongozi. Viongozi tukikosoa, viongozi wanajua huyu kakosoa, wanarekebisha. Tumepambana sana msimu wa mwaka jana, yeye akawa anajiita chawa. Kwa hiyo timu sasa hivi iko vizuri, anajifanyia Simba ya kwake, anakuambia hivi, mimi ndo Simba. Wengine wote. Sasa wewe Simba ya kwako ndugu yangu. Simba hii wazee wameiacha. Simba yenyewe kina Dalali. Kina Kilomoni wamejenga mpaka matofali, wamejenga klabu hii. Wewe Simba unaijua, wewe una miaka sijui 44, sijui 45, eti Simba yako. Na wenye miaka 60 70 huko. Na sisi tulokulia kwenye nyumba za wenye viti. Mimi nimekulia kwenye nyumba ya mzee Amiri Bamchawi, mjomba wangu. Nimekulia kwa mzee Azali, mwanawe rafiki yangu, tumesoma wote Tambaza form 5 na form 6. Tulikuwa tunalala kempo, anakuja na mafaili ya Simba, tunafanya nini? Tumekulia kwenye nyumba ya Juma Salum Bungoni. Tumevaa jezi za Simba Bomu FC. Sasa wewe hebu nitajie kitu gani? Hana dalili gani ya kujifanyia Simba kwake kuliko sisi watoto wa Ilala? Maana Ilala tumetoa wenye vitu watatu, yeye anaishi wapi? Ilala tumemtoa Bamchawi, Ilala tumemtoa Juma Salum, Ilala Mtalindi tumemtoa Yusufu Azali. Wote hao ni viongozi wa Simba. Ilala tumemtoa katibu wa mkoa wa Dar es Salaam Mzee Mwavuge. Anamjua Mzee Mwavuge yule? Unazungumzia Simba kirahisi rahisi, hata historia ya Simba yenyewe hujui. Unaijua historia ya Simba 2010 Mo kaingia hapa 2014 ndio unajifanya wewe kelele. Simba unaijua wewe? Mimi naijua Simba 36 sijazaliwa. Simba imeanzaje? Jina la kwanza imeitwaje? Imeitwa Queens. Watu wakaona Queens alifai, tunachekwa na mtani. Wanawake ikahamia Stanley FC, Stanley FC ikabadilishwa jina la kikoloni kaja Eagle of Night, Eagle of Night ikabadilishwa Sunderland, Sunderland ikabadilishwa Simba Sports Club. Mpaka historia kwa nini Simba ameitwa Simba. I know each and everything about it. Sasa wewe rafiki yangu unakuja ni from nowhere, you don't know Simba. Sasa hivi kwenye tasnia hii wamepotea. Sasa anataka arudi kupitia jina la GB 64. Kwa sababu kichwa cha habari kikiandikwa pale GB 64, sijui fulani, sijui bwana Kipala, sijui amemfanya nini, sijui GB 64, basi tayari atafanya nini? Ataenda viral, watu wataanza kumfuatilia kwa sababu popote linapoandikwa jina langu basi watu lazima walifuate. Kwa alitaka hivyo, mimi si. Kwa hiyo yale ndo malipo ya kutaka kumharibia maisha nani? Chasambi. Kwa sababu kosa alilofanya Chasambi wao ndo wamegeuza kama chachu ya kuibrand timu yao. Umeelewa bwana eh? Ya kuibrand timu yao, na hawajui kama walikuwa wanaharibu nini? Wanataka kuharibu maisha ya nini? Ya yule mtoto. Kama viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wasingekuwa ni watu wenye msimamo na kuwa watu wa mpira, maana yake Chasambi tungeendelea kumchukia daima. Lakini watu wa Simba tuliongea tu. Siku ya kwanza hasira zilikuwa nyingi, lakini siku ya pili Tunaendelea, maisha yanaendelea kama kawaida na mchezaji wetu, na kesho utamuona kesho anafanya yake. Lakini wao ndo likawa limewajaa mdomoni, wamechapisha mabango, majezi. Sasa malipo ni hapa hapa duniani. Matokeo yake wakimwona mtu wa Simba kavaa jezi ya Simba wanamuita Chasambi. Umeelewa? Sasa wakimwona mtu wa Simba wanamuita Chasambi wewe. Mpaka kuna mdada mimi nimepanda naye gari jana ananiita Chasambi. Sasa matokeo yake sasa leo Mungu amewaonyesha kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo wamelipwa.
Bwana, tuzungumzie hiki ambacho kimejitokeza. Leo hii wameshindwa kupata alama 3 dhidi ya JKT Tanzania. Japo kuna taarifa ambazo zilikuwa zikienea na kusema ya kwamba Simba wamecheza mchezo wao kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, na wanazungumza, wanaingia kwa kina, Simba na JKT Tanzania wana udugu.
JKT Tanzania logo yake ina nini?
Logo ya jeshi.
Sina mwenge. Yanga nao. Sisi logo yetu yupo mnyama. Sasa udugu unatokea wapi? Umeelewa? Sasa nilishawaambia duru la pili hakuna urafiki. Duru la pili kila mtu anataka acheze mechi ili aiweke salama timu yake. Usipopata pointi hizi mechi za kwanza hizi duru la pili, uko mbele kuanzia mechi ya 7 ya 8 kwenda huko kumalizika ligi, mechi zinakuwa ngumu mno. Kwa hiyo ndio maana mtu anataka hakikisha sasa hivi anakusanya pointi ili ajiweke salama, urafiki utaendelea baadaye. Na nilishaongea timu yoyote ikicheza na Young Africans kama itakuwa katika uhalisia wa mpira, wang'ate meno, wagongane. Yanga wachezaji wa kupambana kuipambania timu yao, kama wanakutana na timu inayohitaji kitu inagongana, Yanga wachezaji hao hawana. Wewe unataka pointi 3 kwa JKT, wewe una Jinchazawa, wewe una Teba, Wewe una Kibu Denis, Wewe una nani Deborah Fernandez, unataka uzuie, una Abdulrazak Hamza, una Pimpin Kamara.
Alafu
Hiyo ndo timu ambayo inaweza ikapambana, yani mpira haishi mpaka ishe. Umeelewa? Una Shabalala wewe? Wewe una Kapombe. Kwani alofanywa penalti siku ile nani? Si Kapombe? Wewe una Kagoma mpaka unataka upate pointi 3 na JKT. Hawa Azam mwenyewe ameshindwa na JKT mechi bila bila. Ndio wajua kwamba Simba ina timu bora. Umeelewa?
nakuelewa.
Kwa sababu Azam kachemka, Yanga amechemka, wote hawakupata goli. Simba peke yake ndo kapata pointi 3 kwa nani? Kwa JKT Tanzania. KMC kachemka kwa JKT Tanzania. Tabora amezichapa timu zote za Dar es Salaam hapa, kasoro JKT na Simba. Sasa unafikiri JKT timu ya mchezo mchezo? Walivyomwona Dilunga unajua wanajua labda ndo Simba kacheza ile mechi. Hawakukosea, wamesema kwamba Simba amecheza ile mechi kweli, kuna Dilunga kule. Sio Saidi Ndemla. Anaona wala wachezaji wa Simba wale si tulishawaacha, tulishamalizana nao, ni wachezaji, ni malegend wetu. Kwa hiyo baadaye huko ndo atarudi tena Simba, lakini kwa sasa hivi tulishawatoa John Bocco, tulishawaacha wote, mikataba imeisha, wameenda kutafuta malisho mengine. Kwa hiyo wasione wale wachezaji wakajua tayari wametumwa na Simba, hapana. Kwani ngoja nikwambie, Aziz Ki alizuiliwa na nani kufunga?
Jibiwe.
Au Mzinze kazuiliwa na nani kufunga? Max kazuiliwa na nani? Na wachezaji wa JKT sio sisi. Kuna mtu pale kile kitasa chao kile chenye rasta anaitwa nani yule? Nungu. Hatari yule mtoto. Yule baba hatari. Yaani hatari yule, kaanza kutembea na Dube, katoka kwa Dube, kaenda kwa Pacome. Yaani yule dogo ana hatari. Kwa hiyo JKT wamekaa kwenye uhalisia wa mpira. Sawa, na Yanga angekuwa anapata game tight kama zile. Ndio mwalimu wao alikuwa anataka, sio kumfukuza, alikuwa anataka kitu kama kile, kwamba kuwa na match intensity, game intensity ndio ile. Ukishacheza kama vile ligi yote kimataifa uende kupata tabu. Sio, umeelewa? Lakini wewe tumekuja timu wewe bolele bolele inajiachia tu, unakandika tu, unakandika tu, unakandika. Mwisho wa siku unajua na kimataifa hivyo hivyo ndo wanaenda kufeli, na MC aje hapa pa taifa wameshindwa kufanya nini? Kwa hiyo Simba hawajacheza mechi yao. Sasa kucheza mechi yao nini? Ndio ujue kama hao washirikina, wanamaanisha ushirikina. Kwa sababu wachezaji waliocheza mimi sijamuona. Wewe umemwona Shomari Kapombe pale? Umemwona Chabalala? Umemwona Pimpin Kamara mule? Wachezaji waliocheza na JKT wanamaanisha nini kusema kwamba tumecheza mechi yao? Nimeona interview za watu wa Yanga wanaojua wote hawajui kuzungumza mpira, hawajui kujitetea, wanakuambia oh, Simba wamecheza mechi yetu. Wamecheza mechi yetu. How? Kwa hiyo wanamaanisha ushirikina kwamba Simba tumeenda kwa waganga tuloge ili wafungwe.
Hamna mpira wa hivyo bwana. Hamna mpira wa hivyo.
Bwana GB 64 nataka tulizungumzie hili. Dakika 45 tu zimemtosha Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Mnamuonaje katika hizo dakika 45? Kipindi cha pili mwalimu anafanya mabadiliko, anakwenda kumuondoa Clatous Chota Chama na kumuingiza Stephane Aziz Ki. Yule Chama mliyekuwa naye wekundu wa Msimbazi ndiye huyu aliyekuwepo Jangwani.
Unajua sio Chama tu, wachezaji wa Yanga wote ni Kidevele Kiduka, King Kimalaga. Si umeelewa? Unaelewa kwanza maana ya Kidevele Kiduka? Wasalamu walonga Kidevele Kiduka, King Kimalaga. King Kimalaga, ukiona una kitu kingi ujue kinaelekea kwisha kila unavyokitumia. Yaani maana yake unafilisika. Kidevele Kiduka maana yake ngoma ikilia sana ujue inaelekea kupasuka. Mgema ukimsifia pombe uitia maji. Umeelewa eh? Sasa Yanga timu yao imesifiwa sana. Kweli walikuwa na performance nzuri misimu miwili nyuma, lakini sasa hivi hivi wewe Aucho kabakisha nini?
Wananchi ndo anakuambia ndo star wao.
Aziz Ki kabakisha nini? Chama kabakisha nini? Hivi Chama anataka nini? Anacheza mpira ndio wapi? Pacome anacheza mpira ndio wapi sasa? Diarra anacheza mpira ndio wapi? Wameshamaliza, ndio maana unamkuta Diarra anadharau sasa hivi. Umeelewa? Mita 50 ndio golikipa pekee mzembe aliyefungwa mita 50. Mtajie golikipa mwingine aliyefungwa mita 50. Ni Diarra peke yake. Diarra ashafungwa mita 40 na Kalie. Wakati Kalie anachezea Mtibwa. Mechi ya 4-1 ile uwanja wa Azam pale. Umeelewa? Na golikipa mwingine wa Geita alifungwa na Bernard Morrison mita 40. Lakini Diarra akaja akavunja rekodi mita 50, mpira katikati ya uwanja unaanzwa tu. Moja kwa moja anapigwa direct goal. Hakuna golikipa wa hivyo duniani sijaona. Sasa wewe una golikipa wa design, wewe unautakaje ubingwa wewe? Hapo unataka umfananishe na Pimpin Kamara. Golikipa ambaye mpaka amepewa jina anaitwa Spider. Na Spider yenyewe akimwona, mabuibui wakimwona yule wanajua huyu ndugu yetu. Wewe unafahamu mchezo na Spider?
Mabuibui?
Wakimwona wanajua huyu ndugu yetu. Spider sio mchezo. Yaani Ahmed Ally kumwita Pimpin Musa Kamara Spider kukosea. The someone who jump everywhere. Umeelewa? Mtu wa Yanga hawezi kuongea Kiingereza kama hivi. Usha kufanya interview na mtu wa Yanga akaongea ongea Kiingereza kidogo.
Wanagusa.
Kikasirika kinapotea.
Angekasirika.
Kinapotea. Kwa hiyo ukichukua moja kwa moja Yanga alikuwa anastahili kupata sare na nani tena ashukuru Mungu kapata sare, atakuwa afungwe. Ndio maana tunawaambia Simba ni bora. Aangalie timu anazokutana nazo zote, si tumezifunga, yeye wanamsumbua. Tabora tumemfunga anamsumbua, Azam tumemfunga anamsumbua, Uje Keti Tanzania tumemfunga anamsumbua. Alafu wewe bado unajifanya wewe sijui nini. Wanacholingia sasa hivi kilichobakia ni kitu hichi. Wametufunga mara 4 mfululizo. Yaani hii ya 4 hii. Hii ya 4 hii isingekuwa Ramadhani Kayoko, Yanga sasa hizi tungekuwa hawana cha kuzungumza.
Leo nimemshuhudia Kayoko karudi bwana kwenye ulingo.
Tumemsamehe. Watu wamemwombea msamaha, viongozi wa Simba achane ni naye. Basi viongozi wa TFF, bwana Simba jamani mwacheni. Tumemwacha kijana mdogo, ndio sehemu yake ya kupatia ajira, kulea familia yake, ndio sehemu ya kula ugali, utamzuia nini? Yeye atajuana na Mungu wake. Mungu malipo hapa hapa duniani. Malipo hapa hapa duniani.
Simba mnafanya huruma.
Si watu wa mpira, huwezi ukapoteza kipaji cha mtu bwana. Umeelewa bwana? Huwezi ukapoteza kipaji cha mtu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Bwana, endapo kama kesho mnyama Simba Lunyasi katika mawindo yake porini akiingia na kwenda kumsaka yule ambaye anataka kukatiza na kuingia kwenye anga zake, huenda akarejea kwenye top ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya klabu ya soka ya Tanzania Prison? Wakaenda mbali zaidi, Zaka Zakaria Dhabit Zaka Zakazi akasema unapocheza na timu yenye herufi tatu mechi inakuwa ngumu kweli kweli.
Unajua sasa hivi yani mechi ya kesho si ni do or die. Ni very game, yani ni very very tight match. Mechi ya kesho ina intensity kubwa. Kwa nini nakwambia mechi ya kesho ina intensity kubwa? Kwanza Azam amepotea. Azam kafungwa na Pamba jana.
Kwa sababu wao dua zao yeye na mwenzie huyu kazi yao kuwaombea Yanga Simba ifanye nini? Idondoshe point. Jana sasa Mungu kamlani naye kapigwa. Umeelewa eh? Kapigwa na Pamba jana. Leo na huyu mwenzie kaka yake naye kapigwa, katoa sare. Kwa hiyo kesho mechi yetu ni do or die. Prison atatusamehe. Lazima afe ili tuweze kurudi nyumbani kwetu. Huku chini joto. Tunataka turudi kwenye ubaridi. Baridi ni kali. Yanga kashindwa kuvumilia baridi, majaketi hana.
Yanga
Majaketi hana.
amefanyaje?
Hana makoti. Wewe unaenda kukaa kilele cha mlima Kilimanjaro na singlendi. Half night. Si unatafuta kufa wewe. Kwa hiyo kule juu